Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Kitchen. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki na wapenzi kufaidika. Na leo nitawafundisha namna kupika pineapple rice ama wali wa nanasi, rahisi sana. Kwa kwanza tutakuwa na nanasi ambalo ni zima kama hivyo, ama unaweza tukanunua vile vipande ambavyo vinauzwa sokoni. Alafu utakata design kama hiyo, yani tutachonga hapo katikati na kuacha hilo liganda peke yake. Kama unavyoona hapo, tutachonga sasa vizuri na kuanza kukata vipande vidogo vidogo, alafu utavitoa katika hilo ganda, na utaona hilo ganda tutatumia mwishoni katika hii recipe vizuri tu, na nanasi letu hilo hapo pembeni tutatumia katika recipe yetu vizuri. Weka mafuta vijiko viwili vya chakula, kitunguu maji kimoja ambacho nimekata size ndogo ndogo kama hivyo. Vipike lakini hakikisha visiwe brown, viive tu vizuri. Alafu teka njegere nusu kikombe, ambazo hizi njegere nimeshazichemsha vizuri na zimeiva. Utakaanga kidogo, alafu utaweka carrot. Nimetumia carrot tu kiasi. Alafu nitaanza kuchanganya vizuri na kuziacha zijipike kwa muda kidogo kama dakika moja kwa moto wa saizi ya kati. Alafu tutaweka manjano nusu kijiko cha chakula, kitunguu saumu robo kijiko cha chai. Hii manjano nimeweka hivyo kidogo kwanza, alafu nitakuja kuweka nusu kijiko cha chakula tena baadaye. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumetumia kijiko kimoja cha chakula. Ukiona inaganda chini utaongeza tu maji kidogo, maana kitunguu saumu ina tabia ya kushika chini. Kwa hiyo utaongezea tu kimaji kidogo, alafu utachanganya vizuri na kuacha kwa muda kidogo kama sekunde 50 hivi kama au dakika moja natosha. Baada ya hapo tutaweka mchele ama wali ambao umetayarisha upika, nimeuchemsha tu na mafuta pamoja na chumvi, afu nikauchuja maji, haujaiva ile maximum, au kama unakuwa na kiporo unaweza tu ukaweka vizuri, hamna shida. Utachanganya vizuri na uwache ujipike tena kidogo, maana nimewambia hapo una kiini kwa mbali, yani mbichi kidogo. Kwa hiyo utachanganya tu vizuri, alafu utaufunika na uwache ujipike. Na sasa kama nilivyowaambia hapo, niliweka nusu kijiko cha chakula cha manjano, alafu sasa ndo nikaongeza nusu kijiko kingine cha chakula cha manjano. Ukishafunika na kuiva wali wako, utaweka sasa nanasi pamoja na giligilani kiasi tu kidogo, alafu utachanganya vizuri na ufunike ili kuweza kupata testi nzuri ya nanasi pamoja na giligilani. Na hapo karoti zetu zitakuwa zimeiva tu vizuri. Changanya taratibu ili usivunje wali wako ama mchele wako. Kama ni mpya hapa umeingia leo, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele itakayotokea pembeni na neno subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Na kama wewe sio mpya, wewe ni kila siku, asante sana. Na kama nilivyowaambia hapo, hiki kitakuwa na kazi ili ganda. Kwa hiyo hapo tutasevia chakula chetu. Ukimpelekea mgeni mezani ataenjoy na atafurahi sana, maana umemletea kitu cha tofauti. Kama unavyoona hapo, usiache kunifollow katika social media yangu. Instagram natumia George's Kitchen, TikTok George's Kitchen. Nawapenda sana na nawatakia siku njema. Bye bye.